Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ameachia ngoma na kwenda kwa jina la Tabulele. Hii ni remix ambayo amefanya na kijana anaitwa Riga Tabulele kutoka kule Kongo. Ni kijana ambaye alitrend sana huko TikTok na wadau mbalimbali bwana walikuwa wanamfuatilia kwa karibu sana. Watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na hiyo nyimbo yake ilivyo trend huko TikTok, basi akapata umaarufu fulani hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa situation ambayo imehappen ni kwamba huyo kijana amekuja leo Tanzania kwa lengo la kuja kusherehesha zaidi mechi ya Yanga jijini Dar es Salaam pale uwanja wa Mkapa, na sababu kubwa ambayo imemfanya kijana huyu aje bwana ni kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Yanga wanajitahidi sana kutafuta mbinu tofauti tofauti kwa ajili ya kuentertain mashabiki, wananchi wawe na furaha na vitu vingine kama hivyo. So kijana huyu amekuja na moja kwa moja kutokana na ngoma hii kuwa fupi sana, ilikuwa ni kama chorus tu na verse kadhaa chache za huyu kijana. Kwa hiyo Harmonize imebidi aiongezee nyama kidogo, wameingia studio na kutengeneza remix ambayo inakwenda kwa jina la Tabulele, ambayo ni remix ambayo ameshirikiana na Harmonize. Sasa hii ngoma imetoka na kumekuwepo na mapokezi tofauti tofauti. Kuna watu wameipa positive review, kuna watu wamewapa negative, wameipa hii ngoma negative review. Lakini mimi nikiitazama, of course Harmonize can do better. Tunafahamu kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kuandika, ni mtunzi mzuri. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutunga vyema zaidi. Kwa hiyo katika utunzi wa Harmonize katika hii ngoma ya Tabulele uko very shallow. Ndio, uko very shallow. Ni kutokana na kwamba ukiangalia mashairi ambayo ameyazungumza humu kidogo anachekesha, yani ni mashairi fulani yanaonyesha kabisa kwamba ni jamaa ambaye ni mtu ambaye alikuwa amerelax, alikuwa na mambo mengi labda kichwani, ameandika mashairi ya kawaida mno. Of course alitakiwa yawe entertaining, lakini sio kihivi, sio yule Harmonize ambaye sisi tunamjua, kwa sababu ukiangalia ngoma kama Mangakiwe, jinsi alivyonata na biti za Wasauzi, kuna ngoma ambayo alifanya na Naira Marley, jinsi gani jamaa alivyobadilika mule, ni kwamba alifanya kitu tofauti kidogo. So hii ni issue ambayo kidogo imefanya watu wengi sana watoe maoni yao kutokana na hiyo situation the way ilivyo. Tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana alikuwa na uwezo wa kutengeneza kitu bora zaidi. Sasa hapa nataka nikuelezee the way ambavyo watu wameijadili hii ngoma ambayo ni remix ya Tabulele, jinsi gani watu walivyoipokea na kuizungumzia baada ya Harmonize kuingia katika hiyo joint. Bwana, hapa kuna page imeandika kwamba bwana Riga Tabulele na Harmonize ngoma yao inakwenda kwa jina la Tabulele Remix imeenda, watu wameuliza hivyo. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, album ya Harmonize imepotea kabisa, imebidi afanye remix na watu ili apate upepo, na yenyewe pia hii remix inaonekana kabisa imegoma. Bwana, ni kwamba kwa sasa hivi Harmonize ameshindwa kidogo kwenye upande wa kutrend. Kuna jamaa hapa anaitwa DJ Tuba. DJ Tumbo, sorry, DJ Tumbo TZ amesema kwamba bwana, hii ngoma original ni kali zaidi kuliko hii remix. Umeona, yani ile mistari michache ya hii ngoma ya Tabulele ya katika original version ilikuwa ni kali kuliko hii remix ambayo Konde Boy ameruka nayo. Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hakuna nyimbo hapo, bora angeimba yule yule jamaa tu, ilikuwa imeenda, hakukuwa na haja ya kumweka Konde humo ndani. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Harmonize ameharibu wimbo wa watu. Kuna mtu amesema bwana, yani mzee, hii Tabulele ni kubwa kuliko Nyadundo. Okay, huyu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Harmonize kamharibia huyu kijana nyimbo yake. Hii ni kama kwenye hii nyimbo pia naona negative comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jovi Karume amesema kwamba bwana, nyimbo imeenda na ipo namba 5 sasa hivi on trending huko YouTube. Unaona, of course ngoma hii kwa upande wa views inafanya vizuri, inafanya poa tu kwa ngoma za namna hii, na hii ni audio vision ukizingatia sio video, iko namba 5 on trending. Kwa hiyo sio ngoma mbaya, kwa mafanikio imepata mafanikio, lakini tu wadau na the way ambavyo watu walivyoipokea imekuwa kidogo tofauti huko mtaani, kwa sababu unajua kabisa kwamba mtu kwenda kuangalia kitu YouTube lazima ataangalia tu kwa sababu anataka ajue. Akiangalia anakuja kutoa feedback. Sasa feedback ndo hizi, wadau wanakuambia kwamba ngoma haikuwa vile ambavyo watu walikuwa wana expect, kwamba baada ya kumuona Harmonize akiwa yuko na huyu kijana Riga mule studio, watu walikuwa wana expect mdundo mkali, verse kali, unaelewa eh? Chorus tunajua ni ile ile Tabulele, lakini still tulikuwa tunategemea verse kali sana kutoka kwa Konde Boy. So sometimes lazima tuseme ukweli kama the way ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ngoma kidogo watu wameipa mixed review. So kwenye upande wa ngoma ya Tabulele comment ndo kama hizo, na comment sio hizo tu, ziko nyingi. Umeona eh? Mashabiki wa Yanga of course wamekuja wameikubali, Wanasema bwana hii ngoma imeenda zaidi ya kwenda, afu akaweka pale emoji za kijani na njano kumaanisha kwamba yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia vile vile kuna jamaa anasema bwana jamaa hana mpya zaidi ya beats za studio. Ni kwamba maneno yake ni yale yale kila siku, hakuna neno jipya, hakuna ubunifu uliowekwa kwa upande huo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huu ni ujinga ujinga tu, afu akaandika few, wanakwenda kwa jina la Cleopatra, huyu ni bidada amekuja kucomment hivyo. Bwana anakuambia kwamba hapa bwana ndio maana nimekwambia kwamba mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Kuna bidada hapa anaitwa Zulfa Mohamed anasema kwamba bwana sasa nyie wa shamba, yani sio kwa ubaya. Nyimbo ni mbaya, sababu ni kwamba kwa sababu ni kwamba kaimba. Haya bwana, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana haya ni maisha yamekuwa magumu sana, hajawahi okay, anasema kwamba maisha yamekuwa magumu sana, kwa hiyo hata kama ngoma ikiwa nzuri watu wataiona mbovu. Kwa mtu mwingine anasema bwana kaharibu kabisa, hakuna jambo humu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna baadhi ya watu wameiona kwamba ngoma hii iko poa, kuna baadhi ya watu wameona kwamba ngoma hii haiko vile ambavyo kama walikuwa na expect. Umeona, kwa hiyo kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na ngoma hii ya Tabulele. Lakini tunafahamu kabisa kwamba kwenye upande wa ngoma nyingi tu za remix watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Harmonize. Ukiachana na ngoma ya Mangakiwe ambayo ilikuwa ni fantastic. Ile ilikuwa ngoma kali mzee. Lakini ngoma nyingi tu za Harmonize sasa hivi remix watu wengi sana wamekuwa wakizi criticize. Kama unakumbuka vizuri alifanyaga ngoma na Kontawa, moja kati ya remix kali sana, nadhani unakumbuka ile ngoma ya Kontawa ambayo ilitrend na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zimekubalika sana, ilikuwa ni bonge moja la inspirational song kwa vijana wa mtaani, watu wa hip hop na nini. Ile ngoma ilikuwa imepenya kweli kweli. Harmonize bwana ikabidi inaitwa Champion kama sikosei, umeona? Champion ile ya Kontawa. Sasa Harmonize alihappen kwenye remix ya ile ngoma ya Champion, lakini mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, na watu wengi sana kiukweli wali criticize ile ngoma wakidai kwamba Konde Boy bwana ameenda kuharibu kwa sababu aliingiza mule ndani, aliingiza vitu vyake yeye mwenyewe personal. Umeona bwana eh? So hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitokea kuhusiana na ngoma hiyo. Lakini pia vile vile Baba Levo naye pia tumepita katika kurasa wa Baba Levo huku tumekutana na interview ambayo Baba Levo amefanya na waandishi wa habari akiwa anazungumzia kuhusu ngoma ya kuhusu album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo, ambapo Baba Levo pia ameidondoshia madongo album ya Harmonize akiwa anasema kwamba ni mbaya. Yaani Baba Levo hakukwepesha kabisa, moja kwa moja alienda straight to the point akasema kwamba album ya Harmonize ni mbaya. Lakini kwa mafanikio, kwa the way ambavyo hii album ilivyo perform, hii album bwana imeperform vizuri sana. Katika album ambazo zimefanya vizuri, hii hapa ya Harmonize nayo pia imefanya vizuri sana, imevunja baadhi ya record, na nitakuletea pia update kuhusiana na the way ambavyo albamu hiyo ya Harmonize ilivyofanya poa. Lakini Baba Levo of course ameisilibia na kusema kwamba album mbaya. Lakini ukija kwenye upande wa ngoma ambayo nimekwambia Tabulele remix, kwa maoni yangu mimi, kwa jinsi ambavyo nimeiangalia, nimeisikiliza, kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza, of course tulikuwa tuna expect more kutoka kwa Harmonize na sio mashairi yale ambayo yanaonekana yako very shallow. Ukiwa kama mdau, unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Tuambie, ngoma ya Tabulele remix ambayo ameshirikiana na Harmonize ni kali au ni ya kawaida? Weka maoni yako hapo chini. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @TrendTVOnline.